Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe amesema ameiona barua ya wazi ya Baba Askofu Mwamakula ya kumtaka amsamehe mhariri wa gazeti la Tanzanite Cyprian Musiba anayemdai shilingi bilioni 9 kwa tuhuma za kumchafua, lakini amesema hawezi kamwe kumsamehe Musiba. Kupitia majibu yake hayo, Membe amesema haya yafuatayo, na nukuu: Baba Askofu, salamu na asante kwa barua yako ambayo umenitaka nimsamehe Musiba kwa sababu amesalimu amri na kwamba hana hela hata kama atauza kijiji. Baba Askofu, sababu ulizozitoa hazina mashiko kwa sababu Musiba hajaniomba radhi moja, lakini pia hajasalimu amri na isitoshe amechelewa. Aidha, hata kama hana hela kama unavyosema, anazo mali zisizohamishika na hizo zote zitapigwa mnada. Musiba anajua ya kwamba siwezi kumsamehe kwa sababu nilimpatia nafasi tatu za wazi za kuomba radhi kwenye chama, kwa barua ya kumtaka aombe radhi kwenye magazeti yake, na kabla ya kesi kuanza tulipata muda wa kulimaliza jambo hili nje ya mahakama. Nafasi zote hizo alizikataa. Sitomsamehe kamwe na anastahili adhabu hiyo ili awe na adabu na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia za kijinga kama hizo. Na washukuru majaji wote wa Mahakama Kuu kwa uvumilivu na kwa kazi kubwa walioifanya kunirudishia heshima yangu na kuthibitishia umma ya kwamba katika nchi hii kuna uhuru wa mahakama na uongozi unaoheshimu sheria. Vinginevyo nashukuru kwa barua na mawazo yako Baba Askofu, ubarikiwe. Anamalizia kwa kusema BM, yani Bernard Membe. Mwisho wa kumnukuu. Nikukumbushe tu ya kwamba tayari Yono Auction Mart wamepewa idhini na mahakama kupiga mnada mali za Musiba ili kumlipa fidia shilingi bilioni 9 Bernard Membe, na kinachosubiriwa ni kuona kama atalipa fidia ama hatolipa ili mali zake zipigwe mnada. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.